Tumeona leo tuwaalike ili tuwape semina wakati tukielekea kipindi hiki cha uchaguzi. Nyinyi kama wadau wa kifedha mawakala wa makampuni mbalimbali, tumeona katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mnaweza mkajikuta mnafanya makosa ambayo ni ya rushwa bila ya nyinyi kufahamu.
Uchaguzi huu tunaufahamu, uchaguzi tutachagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini nyakati zote ambapo tunafanya chaguzi hizi, vitendo vya rushwa vinakuwepo, vinafanyika wakati huu wa uchaguzi. Na kwa msingi huo, kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini urahisi wa maisha uliofanyika, transactions za fedha zinafanyika kwa njia ya benki, lakini pia mitandao ya simu kwa kutumia mawakala ambao wameenea maeneo mbalimbali nchini. Hivyo sisi kama TAKUKURU tukaona ni vyema tuwajengee uwezo mawakala waweze kujua ni namna gani wanaweza kupambana na vitendo vya rushwa vinaweza kutokea wakati huu wa uchaguzi. Tupo pamoja jamani? Wakala atakayehusika kuomba au kupokea manufaa kwa niaba ya mtu mwingine, kwa niaba ya mtu mwingine. Sasa hapa ikoje kwa mawakala? Sisi ni mawakala wa huduma zetu za fedha, si ndio? Tunatuma, si ndio? Tunapokea, tunauza na vitu vingine kama hivyo. Anaweza kutokea mgombea ametoa kwenye kiasi cha fedha, amepeleka kwa wakala X milioni 1, anasema fedha hii wanatakiwa waipate watu 50. Tupo pamoja? Orodha amekupatia, sawa? Huyu Bosco Mwidadi namba yake ya simu ni Vodacom M-Pesa. Huyu bwana Saidi Muina namba yake ya simu ni Halotel Halopesa. Na huyu na huyu. Hakikisha hawa wote umewapatia shilingi 50,000 50. Lakini kesho tunapopiga kura nitakwambia usiku huo ndio wafanye nini? Watumie. Naona nasema wakala atakayehusika kuomba au kupokea manufaa kwa niaba ya mtu mwingine. Unajua wewe hujaomba, lakini umepokea hayo manufaa kwa niaba ya mtu mwingine ambaye sasa ni yule mjumbe ambaye anakwenda kumpigia kura mgombea. Wewe umechukua jukumu, umezichukua na unafahamu kabisa mgombea anakwambia usiku ule, siku ya uchaguzi ndio watumie, hakikisha umewatumia. Ndio unawatumia pale kwa namba yako ya wakala. Na kwa sababu hiyo wagombea wote wanajua simu zao pia zitafuatiliwa kuona kama wanafanya vitendo vya nini? Vya rushwa. Wameona sasa wao wasitumie simu yao, watumie mawakala. Tupo pamoja? Watumie nani? Mawakala. Watawanyie fedha hao. Kwa sababu sasa mambo rahisi, wajumbe wote nafikiri wana simu na wanapokea fedha. Kama wanasongesha na yale madeni mengine utajua mwenyewe, lakini sisi tutakuingizia shilingi 50,000 yetu, 40,000 yetu ili ukapate kunipigia nini? Kunipigia kura. Kwa hiyo kwenye kosa hili wakala anaweza kufanya hivyo kwa kupokea kwa niaba ya mtu mwingine. Na kwa Kiswahili sahihi yule ni wakala, wewe ni wakala wa wapokeaji kwa niaba ya mtu mwingine. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, hili ndio kosa pekee sisi kama TAKUKURU tumepewa mamlaka na sheria yetu ya kupeleka mahakamani moja kwa moja bila kupata kibali kutoka kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa hiyo tunawasihi mawakala mjiepushe. Mkiona bwana umeletewa listi pale la mgombea, mwambie bwana, sikiliza, nikuwekee kwenye namba yako, si ndio? Nikuwekee kwenye namba yako, kwa sababu mimi hapa nikifanya hivi ni kitendo cha nini? Cha rushwa. Bwana brother, ikithibitika tunawadaka wote, yule aliyopokea na huyu aliyotuma. Na yeye amefanya makusudi, anataka kuficha utambulisho wake, anataka utambulike utambulisho kwa wakala tu.
Nashukuru kwa taasisi ya PCCB kwa kutuita, kutupa mafundisho kuhusiana na swala la rushwa. Tulikuwa hatuna uelewa huo, lakini kuanzia sasa mimi kama mimi nimeelewa kutokana na hii semina tuliyoipata. Mtu akija nitamwangalia kwa marefu na mapana ili kutambua ana madhumuni gani na muamala mbalimbali.
Mimi nipende kuwashukuru pia katika hili, nimejifunza vitu vingi na.
Ningependa zaidi elimu hii iendelee kuwafikia watu wengine zaidi, hasa hasa wanaoishi katika vijiji, kata mbalimbali. Huko kuna watu wako bado gizani, hawafahamu habari kama hizi. Kama tu sisi tulioko mjini mjini hapa tulikuwa hatujui habari hizi, pia ambao wako katika sehemu ya vijijini kidogo elimu inahitaji na wenyewe wapate elimu kama hii.
Leo hii tumeitisha warsha hii inayohusisha mawakala wa miamala ya kifedha katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mawakala hawa walikuwa 65 na tumewaita kutoka katika tarafa ya hapa mjini. Baadaye tutafanya tarafa ya Bukombe na tutafanya tarafa pia ya Uyole. Lengo la kuwaita mawakala hawa wa kifedha, kwa kuwa tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, tumeona tuwaite tuwape elimu ambayo ni elimu ya rushwa katika uchaguzi, lakini wao kama mawakala wa kifedha wanavyoweza kutumika vibaya katika kusaidia vitendo